Mi kuna vile tu nimehisi mauchungu na alafu kuna tu story ingine nimesikia ati mama alipewa nini divorce na baba. Sasa ninajiuliza hii ni maisha gani? Juu mimi nilikuwa nafikiri mam amepata baba wa kuishi na yeye. Juu babangu vile alikufa, unajua that time I was on pressure. Juu wakati ule mom na dad wakikujia Sherry hosi, they were so close. Walikuwa pamoja vizuri kabisa. Si ndio mi nikawa release, lakini mwishowe tena statement zingine zikaanza kuingia. Ndio mi nikasema sitawahurumia. Na kama mamangu anafanya hivi Sherry na dada hanielezei, mimi sitakuwa mzuri kwa mama. But sasa imefika mahali nahurumia mamangu. Juu huyo ni mzazi wangu. Ni mzazi wangu. Ndio huyu baba alimchukua na wanaishi, lakini sina damu ya huyu baba, but ninamrespect. Juu
Unamrespect vipi na ulikuwa unasema akufe aende huko? Which respect is this? Because respect is a two-way traffic.
It's a two-way traffic, but sasa unaona huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. Hiyo maneno yenye nilikuwa natamka ilikuwa ya uchungu. Lakini for now nina regret. Na regret kwa nini niliongelesha mama yangu hivyo. Na huyu si baba yangu real. Huyu ni mama yangu real. Ananisaidia. Hajanirusha hivyo vyovyote.
What's up my people, mazee, whatever time you're watching us, mazee, karibu sana. Whether ni asubuhi, mchana, mwaka mpya, Merry Christmas to each and every person mwenye anatuwatch. Tumekawia 41 years ex military staff, mazee, imekuwa ngumu, imekuwa tricky, drama kila wakati, hatujui what is happening. But guys, let me tell you something. No matter what happens, we have to make sure that we stand again because vitu ni mingi sana. Guys, Merry Christmas to each and everybody mwenye anatuwatch. Happy New Year kama unatuwatch on a new year. Mazee, we love you so much and we appreciate your time na kila kitu. Asanteni sana. With me niko na familiar face. You have been asking what has been happening. We don't know because hapa kwa shosh kumekuwa kunoma, kumekuwa tricky. We are not understanding. Mara si nini vita, hatuelewi. But guys, subscribe hapo hivyo, like the video, share to your people because hapo kwa comment section tuambie kitu. Tuambie kitu hapo kwa comment section. Asante. So, Mama Sherry, karibu sana kwaje?
Asante, niko salama.
Kwa fiti?
Niko sana.
Nimeona umenipigia simu kama director zilikuwa 30 phone calls within simu haziishi, simu haziishi, simu haziishi. What is happening?
Nimekuja huku na sijapata mambo mzuri kabisa. Hadi nimekaa for almost 4 days.
Ulikuja huku lini sasa?
Sasa hata nashindwa ni nini inaendelea. Niko na mauchungu na mama yangu. Ai. Nashindwa ni nini inaendelea na hata simuoni, siwaelewi wako aje hapa. Ndio maana ikabidi nakupigia simu at least unielezee na we naye upatikani kabisa.
I was shooting somewhere else, ndio maana sikupatikana, but I just hope and believe that ndio huyu sasa nimefika.
At least nimekupata, utajaribu kunielezea chenye kinaendelea juu mimi hata nikiulizia sipati. Na hata mamangu nikimpigia simu tena hapatikani hivyo vyovyote. Sasa nashindwa ni nini pia.
Ni nini imekurudisha home?
Mi kuna vile tu nimehisi mauchungu na alafu kuna tu story ingine nimesikia ati mama alipewa nini divorce na baba. Sasa ninajiuliza hii ni maisha gani? Juu mimi nilikuwa nafikiri mam amepata baba wa kuishi na yeye. Juu babangu vile alikufa ni mauchungu. Vile alikufa na mamangu akapata baba mwingine, nikaridhika. Nikaridhika wakae na amani. Juu kama baba alikufa na akikufa ni sawa. Apatane na mzee mwingine waishi na amani. Lakini sasa ikiwa ni mvurukano mvurukano, kuna haja gani? Mi hata na feel pain sana na mama yangu. Juu sasa maisha yake unaona vile inakuwa.
Imeanza kuharibika na vile miaka tena imekataa. Ana divorce, ana divorce, anaenda wapi? Kusema ukweli mamangu anaenda wapi? Heri mimi bado niko, mi nitajua vile nitaishi. Lakini ye miaka imekataa. Baba anamwambia a divorce. Hadi anahamishwa na gunia, mama mzee, mama mkubwa wa watoto na wajukuu. Ni uchungu. Ni uchungu.
Unasema tangu babako akufe?
Tangu babangu akufe, si mama alipatana na huu baba mwingine. Na wamekuwa wakikaa vizuri hadi wamepata watoto wengine. Si mimi peke yangu. Si kuna Mwangi, kuna Sofia, kuna nani. Lakini sasa unaona vile maneno imefika, mama anakataliwa na baba. Anapewa divorce. Baba hamtaki juu ya maneno, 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 maneno. Sasa mimi sielewi. Nimekuja huku at least mama anipatie way forward, simpati. Hata nikimpigia simu, napigia simu sister yangu Sofia, ananiambia mimi niende huko kwao, kwake. Mama ndio ako huko. Na huko ni mbali, sina pesa. Sina pesa ya kunifikisha huko kwa sister yangu huyo Sofia. Na nikiwaambia wao wakuje huku hawataki. Sasa niko tu hapa peke yangu. Sina mtu wa kunielezea kinagaubwa.
Wakati mwenye ulikuja umesema umekaa for 4 days, director, 4 days ndio umesema umekaa hapa hivi kwa mama. Who did you meet? Ulipata nani hapa?
Nikikuja ndio mi huwa na key. Mama alinipatia key. Before tukurufishane hii maneno ya msichana yangu Sheri, mama alinipatia key. Sasa mi nimekuwa tu na hiyo key. Sasa akinipigia nafikiri ndio alikuwa anatoka hiyo siku. Sasa mi nikakuja nikapata tu amepanga nyumba vizuri, iko tu sawa. Sasa mimi kumpigia nimuulize ako na wapi, ananiambia ako kwa Sofia. Na huko ni mbali, ni fair, ni nini, na mimi sina anything. Sasa mi nimeamua nikae hapa.
Mbona tukikwambia mambo na Sheri venye amekuwa akifanya, first of all alikuwa anataka kumpoison, alikuwa anataka kuua mamako. Mbona tukikwambia hivyo itinaweza haikuwahi hit? Saa hii ndio haikuwahi hit. What happened?
Unajua that time I was on pressure. Juu wakati ule mom na dad wakikujia Sheri hosi, they were so close. Walikuwa pamoja vizuri kabisa. Si ndio mi nikawa release, lakini mwishowe tena statement zingine zikaanza kuingia. Ndio mi nikasema sitawahurumia. Na kama mamangu anafanya hivi Sheri na dada hanielezei, mimi sitakuwa mzuri kwa mama. But sasa imefika mahali nahurumia mamangu. Juu huyo ni mzazi wangu. Ni mzazi wangu. Ndio huyu baba alimchukua na wanaishi, lakini sina damu ya huyu baba, but ninamrespect. Juu
Unamrespect vipi na ulikuwa unasema akufe aende huko? Which respect is this? Because respect is a two-way traffic.
It's a two-way traffic, but sasa unaona huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. Hiyo maneno yenye nilikuwa natamka ilikuwa ya uchungu. Lakini for now nina regret. Na regret kwa nini niliongelesha mama yangu hivyo. Na huyu si baba yangu real. Huyu ni mama yangu real. Ananisaidia. Hajanirusha hivyo vyovyote juu ikiwa ako na msichana yangu Sheri na mjukuu wangu wanakaa. Lakini sasa imefika mahali baba amemruka. Which means sasa hapa hata mimi sina
Are you regretting because your mother aliitishwa divorce na akafukuzwa hapa?
Of course.
So, okay, so aim yako ni gani?
Very deep. Aim yangu baba warudiane wakae vizuri na mama. Vile mi napenda baba na tena napenda mama, hiyo tu ni ile pressure yenye nilikuwa nayo. Akisema Sheri anachukua baba na si hivyo. Sasa mimi narudi kwa mama. Namuomba hata msamaha yenye niliongea kwa ile uchungu yenye nilitoa. Na narudi kwa mama namwambia pole na maisha irudiane wakae vizuri na baba. Hiyo mambo
So aim yako ni mamako wakae vizuri na dad, ama aim yako ni wewe unatengeneza mambo yako?
Aim yangu mama arudi pamoja na baba. Wakisharudiana, si pia mimi nitakuja na niwaombe msamaha. Mtoto ni mtoto. Hata akuwe mlevi, akuwe chokora, akuwe ni malaya, ni mtoto wako. Juu hakuna mzazi mwenye anafurahia hata mtoto wake kurandaranda huko nje, ati msichana wake anafanya malaya. Pia yeye anakuwa na uchungu. Sijazaa malaya, sijazaa mtu aina hii, lakini Mungu saidia msichana wangu ama mtoto wangu abadilike. Ndio mimi naombea mamangu warudiane na baba.
Warudiane ndio uweze kuvuruga vizuri.
Sitawavuruka, sitawavuruka. Hapa penye tumefika, nimeonea mama huruma. Nimemshikilia hiyo huruma, ndio nilikuwa mbaya. Juu anaongea kwa msichana yangu na wao ndio walikuja hosi wakabeba Sheri na mjukuu.
Hebu tuelezee kwa vizuri kulienda aje ndio the hospital staff, what happened?
Mimi Sheri before apate huu mtoto, mi nimekuwa nikikaa na Sheri. The time Sheri anaenda kupata mtoto, nikampeleka hosi. Kumpeleka hosi, mom na dad nikawapigia simu. Tuko hosi fulani, Sheri anapata mtoto. Na wakaniambia tunakuja. Wakakuja wakaniconvince Sheri akuje huku.
Okay, ni wewe uliwa convince ama ni wao walikuconvince?
Mom na dad ndio waliniconvince. Sheri hakuwa na shida. Sheri alikuwa tu apate mtoto wake mahali tutampeleka hivyo hivyo. Naye mom na dad wakaniambia, juu wewe makao yako si mzuri hivyo, tuchukue Sheri na mjukuu wakuje nyumbani. Si mimi nikakubali. Mdogo mdogo ndio mom wanasema ati mom anasema Sheri anachukua dad. Ikafika mahali hatukuwa tunaongeleshana na mom. But Sheri na dad tunaongea. Dad, Sheri aniambii wanakorofishana kwa nyumba na shosh. Wao wako tu sawa. Hata dad tukiongea dad asemi kuna shida kwa nyumba. But sasa nikikuja nikisikia tu maneno, mam sijui Sheri wanahadisha, wanaenda kwa hoteli, sijui wanafanya nini, mi nikachoka. Ndio maana nikasema mam hata akikufa ni sawa. Nitabaki yatima na maisha itaendelea. But for nikirudi nyuma, oh, Mungu asaidie mamangu.
So wewe ulikuwa unataka akufe ubaki yatima?
Yeah, I'm already yatima, but sasa I needed to be fully, fully yatima. Juu hakuna haja ya kusema niko na mama na mama hapendi msichana yangu. For what reason?
Msichana si ni wako?
Msichana ni wangu.
Hala, ni wewe ulipata. Si mama alikupenda wewe kama mtoto wake?
Amenipenda.
Na why?
Sikatai, lakini sasa unaona chenye mama anasema ati msichana wangu anachukua baba. Does it make sense?
Okay, wewe okay, on your side, ulipewa story. Did you confirm kama ni kweli ama ni uongo?
Nilipewa story hadi nikapewa ma video ati vile wanaenda kwa hoteli wakikula kuku chips, kuku whatever. Na to make it worse, si Sheri wanaenda kwa hoteli peke yake na dad. Anaenda hadi na rafiki yake. How sure are you Sheri babangu anachukua Sheri na Sheri ako na rafiki yake? Hiyo ndio iliniuma. Na si kuamini mama.
Wewe mwenyewe unajua sheria aje?
Sheri namjua, Sheri ni mtoto wangu.
Unamjua aje?
Si tumekaa na yeye. Sheri amekuja kuharibika after amemaliza form 4. Hiyo pressure ya form 4. Oh, umemaliza na huna chenye unafanya kwa nyumba, umekaa hapo malamala. Ndio Sheri akaharibika.
So akaharibika.
Ndio akapatana na kijana akampatia mimba na mtoto tunalea, na huyo kijana si mbaya. Kijana asaidia msichana.
Samahani director? Yeah.
Na mama yake.
Sheria ilikuwa inakaa na yeye ama na
Sheria anakaa na mamangu na dad.
So wewe hujaishi na yeye.
Nimeishi na yeye.
So hata humjui.
Namjua Sheri amepata mimba tukiwa na yeye. Amezaa mtoto ndio amekuja kwa dad na mama.
Ndio maana nimekuuliza, unasema that wewe unajua. Nimekuuliza how do you know Sheri? Because hizo vitu zote hatukuwa tunaropokwa. Hizo vitu zote tulikuwa tunaziona one on one. Tunaona vile vitu anafanya, hata akitaka kumdunga na kisu, tulikuwa tunaona.
Unaona nini?
Sherry nimekuwa na yeye from step 1 akianza shule class 8, form 4. Vile amemaliza form 4 ndio akapata mimba. After kupata mimba tumelea hiyo mimba kwa nyumba yangu. Nikimpeleka hosi ndio amechukuliwa na dad na mama. Sasa nitakosa kujua Sherry mtoto wangu aje? Namjua Sherry ni mtoto wangu mzuri. Ameharibika tu hii line ya mwisho mwisho tu after shule.
Mbona hukumchukua? Yes. Na baba ya mtoto unamjua?
Baba mtoto namjua. Namjua vizuri kabisa. Si ni yeye ndiye alitoa bili ya hosi.
Mbona okay, what happened? What happened? Mbona hakuenda kwa baba mtoto akakuja huku kwa shosho?
Si kutaka aoleke hivyo haraka. Sherry bado ni
Na mimba mbona ulikuwa unataka mlee mtoto naye?
Yes. Si kutaka sheria ya aoleke. Aoleke na huyo kijana. Kijana bado hadi kijana bado anasoma. Sasa mtu mwenye anaenda shule ako anaacha msichana kwa nyumba ati ni baba na mama.
Kama basi walipatana wakatafuta mtoto, wewe unaingililia wapi kwa hiyo story?
Siingilii kwa ubaya. Unajua huwa unaangalia miaka ya watoto. Hautasema tu mtoto wangu juu amepata mimba aoleke. Ah ah. Hiyo ndio ilinifanya nikakaa na Sherry. Na huyo kijana si mbaya. Wacha amalize shule wataoana.
So wewe hukulea mimba, hukulea mtoto, ulilea mimba.
Mi nimelea mimba na mtoto amelelewa na mama yangu.
So hata huyo mtoto humjui vizuri.
Namjua, si mtoto huwa anakuja kumwangalia. Na baba yake akinituma, hata akitumia Sherry pesa ya Pampers, pesa ya clinic, hivyo hivyo. Hapo haina shida. Baba mtoto anajua na hata walinyoa huyu mtoto.
Mamako amefukuzwa, ameitishwa divorce, haujui vile analala, haujui what she's going through, you don't know, you know nothing. Sahi you are here at home. Have you been communicating with your father?
My father nimekuwa nikicommunicate na yeye. But of recent ndio sija communicate na yeye.
Mkapanga yepi? Did you know alikuwa amepatiana 300,000 mamako auliwe?
Hiyo sina habari.
Haujui hiyo?
Sina.
So mlikuwa mnapanga yepi na babako?
Sijapanga kitu yoyote na dad kuhusu mama. Si unasikia hata hii divorce mi nimekuja kusikia tu ati your mama alipewa divorce na your dad.
Hakuna kitu mmepanga.
Ndio nikasikia nikasema he, hivyo ndio hapo ndio tumefika. Na uzuri mama akanipigia simu akaniambia nikuje. Nikikuja napata ameenda.
Why? Hajashtuka. Hana hata any concern to the family.
Hajashtuka mamake kama
Babako kama
amelipiwa 300,000 auliwe, angeshtuka.
yeah. Ungeshtuka hata ungekuwa unauliza who paid, kulienda aje? Sahii you are here sympathizing with us ukisema that ulikuwa unataka kusimama. Unatuambia that alipokufa then
Unaona hata hii mambo ya mama na dad, mimi sielewi vile inaenda. Sielewi hata baba akipatiana hiyo pesa, I don't know. But sasa mimi nakuja
but you are cooperating with your father to finish your mother.
nimekuwa nikicooperate na baba, lakini si side ya mama ati auliwe. Sija cooperate.
Sahii mamako amefukuzwa home, sahii you are back.
Nimekuja juu amenipigia simu akilia.
Nani nani anakupigia simu because we si ulimtupa na ukasema hutaki story za mamako na ukasema hata akufe akufe na huko.
Mama vile alikuwa anatamka juu ya msichana yangu, ndio ikafanya nikuwe na hiyo kusema mama penye umefika heri ukufe.
Mbona unasema hivyo na sahii sasa because amefukuzwa huko home ndio unasema arudi?
Sasa unaona vile alikuwa anafanyia mtoto wangu ndio imemrudia. Hiyo ndio uchungu yenye niko nayo.
So yeye apate uchungu yako.
Alifikiri yeye ako sawa, lakini sasa unaona dadi naye amesema we utajua ujui.
Sasa hiyo uchungu yenye mamako anapitia saa hii ndio sasa ulikuwa unataka imrudie.
Sikuwa nataka imrudie.
And why are you regretting?
Mimi nilijua tu ni hii karata ya maisha. Mama ameona vile sheria amemaliza kunyonyesha mtoto ni mkubwa. Mi nikaona maybe mama hataki Sheri kwa nyumba. Sheri akuje kwao. Naye daddy akasema no, she's here to stay. But sasa unaona mama imerudi, imekuwa reverse kwa mama.
So that is your happiness.
Sina uzuri, niko na mauchungu. Mama akae maisha yake vizuri na daddy. Miaka yenye wamekaa na miaka ya mama si ya kuanza kutoa mama nje. Mama akitoka na gunia anatembea tembea na gunia, hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini? Si heri wakae pamoja, wakae na amani na baba. Hata sheria akitoka awaondoke, lakini waishi vizuri. Si divorce, mara ni kwa court, mara ni nini. Hivyo ndio mimi nilikuwa nataka.
Mama Sheri, Mama Sheri ni Mama Sheri tu.
Mama Sheri ni huyu. Sheri wangu walimwekelea maneno.
Walimwekelea vipi? Tulikuonyesha evidence na tukafanya kila kitu, saa hii you are here.
Mimi siwezi sema Sheri.
Hatukukuonyesha evidence.
Mlinionyesha, lakini siwezi sema Sheri wangu ni mbaya, ati Sheri wangu ananyemelea kuka. No, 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 no. Ni mamangu alikuwa anaekelea Sheri maneno. Na si kubaliana na mama. Huwezi chukua msichana yangu unakuja unasema ati huu anafanya hivi, anafanya hivi. Ni mama arudiane na baba wakae kwa amani. Nikikuja huku wakuwe pamoja, si mama ako huko, daddy ako huko. Saa hii hakuna mtu kwa nyumba, kila mtu ako kivyake. Sijui hata daddy ako na wapi, mama ako kwa Sofia. Na siwezi fika kwa Sofia. Nikipigia dad simu ashiki. Sasa sijui ni nini inaendelea. Mi pia nitakaa kaa hapa na nirudi kwangu. Mama asiporudi, mi narudi kwangu, lakini mauchungu naye niko nayo. Mamangu ataishi aje?
So wewe mwenyewe finally umekuja kufanya nini?
Si nimekuja nisikie vile mama maisha yake inaendelea na dad. Juu mimi hii makaratasi ya divorce ndio nimesikia na huko. Uzuri mama akanipigia simu, oh, Mama Sheri, hebu njoo kabisa, njoo njoo njoo. Kukuja sijampata.
Yes, uende basi kwa Sofia.
Kwa Sofia ni mbali. Sina any money.
Kwani ya kutoka kwenye ulikuwa kukuja hapa umetoa wapi?
Sina. Si nilikopa.
Na si hivyo tu utakopa uende kwa Sofia ukaombe msamaha.
Sasa nikope na sijalipa hii ya kwanza. Sinafaa nilipe hii ya kwanza ndio nipate ingine.
Ungekopa, ungekopa, ungekopa uende kwa Sofia. Sasa ukirudi ulipe sasa hiyo.
Sina. Sitaweza. Juu mimi sifanyi kazi. Kazi yangu iliharibika.
So kazi iliharibika, mwenye alikupatia source of income ni mzae, na mzae sahii amekugeuka, madhi ndio huyo amefukuzwa. So you have nothing on the table. Is that why you want everything to be solved?
Hapana. Hapana. Unajua wewe unaniwekelea maneno kwa mdomo.
Si inaonekana.
Unanifanya kuwa mjinga.
Inaonekana. Inaonekana.
Yaani maisha yangu yote unasema ni baba ndio ananifanyia.
Umesema kazi imesambaratika.
Hii kazi.
Mamako ati umekopa vile uende wapi? Mbona huu ungekopa uende huko ukamwombe msamaha? Unasema mna communicate na mzae, mnapanga yepi?
Sasa mimi nikikuja huku sikujua mama ako kwa Sofia. Nimekuja kujulia huku. Na angeniambia ako kwa Sofia ningeenda direct. Singekuja huku home.
Okay, ulimuuliza ako wapi?
Akinipigia simu aliniambia ako home. Ndio mimi nikafungana virako na kuja home. Kufika home ananiambia ako kwa Sofia. Sasa hiyo ni nini?
Si ungetoka hapo uende kwa Sofia.
Na kama sina pesa. Pesa yenye nilikuwa nayo imenifikisha huku.
So saa hii utarudi kwako juu pesa imeisha.
Kurudi kwangu nitarudi, lakini kwenda kwa Sofia ni mwendo na ni pesa. Na nikisema nienda hawatanipatia pesa ya kurudi juu ataniambia si umekuja ukijua inafaa urudi. So mwenyewe jua vile utarudi.
So wewe mwenyewe, are you ready to ask for forgiveness to your own mother? Ama unataka aje?
I'm ready. In fact nilikuja huku nimwombe msamaha yote yenye nilitamka. Lakini sasa to make it worse, mama hayuko kwa boma. Mama hayuko kwa boma. Sasa niende kwa Sofia ndio nimwombe msamaha na sina pesa ya kunifikisha huko.
Let us meet on our next episode. Let us meet.